Nikamkuta baba amelala. Ikabidi niingie kwa pressure kwanza. Baba, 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 kuna dudu huko chumbani kwangu. Mama naye akastuka. Kuna nini mwanangu? Ah, baba sijui nini na nini, lakini mimi nilikuwa najua ninachokifanya. Na yani ukiniangalia usoni hivi nipo serious, nalia kweli. Baba, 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 lakini hiyo baba naita nimeshafika na papasa papasa ile. Baba, mimi sijui dudu, kuna dudu huko sijui ni nani. Aizo nini nimekadhaa tu dudu sijui nani. Basi twende tukaangalie. Yeye sasa. Mimi sitaki, siendi tena, sijui nini na nini.
Leo tena tumepata tukio la mwanadada ambaye alifanya mapenzi na baba yake mzazi, lakini bado hakuishia hapo. Kama bahati mbaya waliendelea kupeana mahaba. Utakwenda kujua ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kudiriki kushare mapenzi na mwanae, na mwanae alijisikieje alipoambiwa na baba yake anahitajika kimwili. Tupo naye hapa mbele yako ya X Plus, utakwenda kumsikia we mwenyewe kitu gani ambacho kilimshawishi kwa baba yake kutaka kuijua na kuilamba tamu ya baba yake. E bwana dada, mambo vipi?
Poa.
Tukaona tukitafute kwa maneno ambayo yanazungumzwa mtaani kuhusiana na wewe, kuhusu hiki kitu ambacho kinaendelea. Sasa tungependa kujua mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanazuka kuhusiana na wewe. Inasemekana kwamba yanayosemwa wewe unayapuuzia. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuyajua mengi zaidi. Wapenzi wa X Plus wanataka kukusikiliza ni kitu gani kilikushawishi, lakini vile vile tungependa kukufahamu unaitwa nani, tupate historia yako kiufupi.
Naitwa Jeni.
Jeni, hebu tupe historia kiufupi kwanza, tupate mambo ya udaku udaku haya.
Watu wanaongea mengi, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe.
Tunataka tuujue jamani, na sisi. Unajua kumsema mtu vibaya sio eh?
Labda nianze tu na historia yangu kiufupi. Kiufupi, yani tuseme mimi nimezoeshwa kufanya mapenzi
Yaani wewe umezoeshwa kufanya mapenzi na mapenzi unayapenda.
sana sana, yani nayapenda sana.
Hebu nani alikuzoesha kufanya mapenzi? Watu wengine wanajiuliza kwamba hivi vitu kumbe inawezekana mtu akamzoesha eh?
Ndiyo, mimi nilizoeshwa na mwanaume wangu mwenyewe. Huyo mwanaume nilianza kutoka naye nikiwa na miaka 16.
Miaka 16 na maana umevunja ungo na mapenzi ukayaje.
Yeah, nikawa najua kila kitu na yeye ndo aliyenifundisha mpaka akanizoesha. Kwa kadri muda unavyozidi kuenda mimi ninavyo 69 nikawa nazoea.
Unazoea.
Yeah, nikawa nazoea hivyo hivyo nazoea. Baadaye mpaka mimi na yeye tunakuja tunakorofishana. Nikabidi nitafute mwanaume mwingine. Lakini mimi huyo mwanaume mwingine alikuwa haniridhishi.
Kwa ina maana baada ya huyo ukatafuta mwingine tena awe anakulizisha.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea tayari msuguano ule. Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea, lakini naye tuliendaenda hivyo hivyo, lakini alikuwa haniridhishi kama wa mara ya kwanza. Kwa hiyo ikawa na lazimu niende kwa huyu, niende kwa huyu, nijaribu, nijaribu. Nitakayeona nimeridhika naye, naweza nikadumu naye miezi miwili, mwezi mmoja, naye ndio hivyo, nitatafuta mwingine tena. Kutokana na nimezoea tayari msuguano wa mara kwa mara. Sasa wanaume wengine wanashindwa ule msuguano wa mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa inaniletea mimi shida kama mwanamke. Kwa hiyo kila mtu akawa anasema yule dada, yule dada, lakini mimi hata nilikuwa siwajali kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji afu nakipenda. Afu nimekizoea, kwa hiyo nikawa naona kawaida sana. Hivyo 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 maisha yangu yakaendelea hivyo hivyo kusogea mbele. Na hiyo tabia nikajikuta nimeizoea mpaka kiasi kwamba inawasili hata ndugu zangu.
Sasa ilikuwa inawasili vipi tena hapo jamani?
Kwa sababu unakuja labda nipo nyumbani, akija labda baba mdogo, nitamvizia vizia mpaka nipite naye.
Akija labda kaka, labda unakuta mabinamu hawa, tamshawishi shawishi mpaka nipite naye.
Sasa jamani, ili si pepo jamani kabisa, wanaita mpepo. Ina maana wewe una pepo au nini? Yaani kila mtu
Hamna, sio pepo, na mwenyewe najikuta tu yani ndo nimezoea, nataka nimeshazoea.
Yaani mara kwa mara tu.
Yaani mimi yani hata ile kusema hata tu kwa muda huu tuliokaa mimi na wewe, nilikuwa nishamaliza kila kitu.
Jamani hapa sasa jamani. Nisaidieni watazamaji. Ina maana ili sasa wewe kwako ni tatizo au mpaka sasa hivi bado lipo?
Kwa saizi limepungua kwa sababu nimejirekebisha baadhi ya vitu, lakini sio sana. Sio sana. Ila yani ni kitu ambacho kimenichukua muda sana kuacha, yani kimeniathiri baadhi ya vitu vingi. Kwa sababu ilifikia yani stage kama yani unakuta labda mdogo wa babangu amekuja tu pale nyumbani, basi mimi yani basi ndo mate yananitoka.
Sasa jamani, unachokitamani ni nini? Ukifahamu tu au umaliziwe haja zako?
Yaani nimalizie tu haja zangu basi.
Lakini wakati huo si una mpenzi wako kabisa?
Nilikuwa naye lakini alikuwa ananisumbua sumbua yani hivyo, mara nimesafiri, mara nini, kazi zake zilikuwa za kusafiri, na mimi kutokana nilikuwa nimeshazoea hiyo hali, nikawa yani naona kama anani yani tuseme ananizuia baadhi ya vitu kwa sababu mimi ninahitaji, yeye hayupo.
Hebu tuanze aliyekuzoesha sana, tujue aliyekuzoesha hayo mambo mpaka wewe sasa hivi umekuwa affected, alikuzoesha kwa namna gani? Kwa sababu mtu mwingine, watu wengi tumeona kwenye mahusiano wanaingia, lakini sio kama wewe ambavyo tayari umekuwa affected. Sasa alikuzoesha namna gani? Hebu tuelezee kidogo.
Yaani yule mwanaume wangu mimi alikuwa anapenda sana kuseksi.
Yaani muda wote anapenda.
Alikuwa anapenda, haijalishi mko wapi, kwenye gari, haijalishi kwenye maji, bafuni, wapi, yani popote.
Yaani wewe ndio aliyekutoa ile nani, aliyekufunza kabisa
Yeah, aliyenifunza kabisa ndo alikuwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikajikuta nazoea, nikajua wanaume wote ndivyo walivyo. Lakini kumbe alikuwa ni yeye tu ambaye alikuwa anapenda sana.
kwa na matamaa.
Alikuwa anapenda sana hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta sehemu yoyote ile, na mimi nikajikuta nimeshazoea, yani nimezoea, siwezi kuacha. Kwa hiyo unakuta tukienda tu popote pale, sisi lazima yani tushughulike.
Hebu tupe rekodi kidogo fupi fupi, kwa sababu moja ya mafunzo ambayo itawaelimisha wengine, sehemu ambazo mlikuwa nyie kila sehemu mnalukaluka, sehemu mojawapo tusimulie kidogo.
Kwa mfano tukienda bichi kwenye maji.
Kwenye maji nako
Ya, kwenye maji tena ndo tu yani mara nyingi sana.
mnaharibia samaki sasa
Haya samaki unawaza wewe kwenye tukienda bichi.
mule mule kwenye maji.
Mule mule kwenye maji. Tukiwa kwenye gari, lazima tuchague siti za nyuma nyuma kule.
Gari ya private au ya watu wengi?
Hata ikiwa watu wengi, mimi si anakuwa kama kanipa.